Anza.
Asante sana kwa nafasi hii ambayo nimepewa. Majina naitwa Nixon Apuoka. Mimi ni mkazi wa Kakamega na pia kuna chama ambacho tunacho mahali tunafanya kazi na kuna account fulani ambayo tulikuwa na operate kitambo. Kuna pesa tulipata statement ambazo zimepelekwa UFAA. So hata tulikuwa tume give up, lakini vile tumeona mmekuja hapa, nikasema acha tuje tuulizie. Tumekuja tumepewa vile tutafuatilia hii mambo na nina hakika wakati tutakuwa na hizo documents tutaweza kupata pesa yetu ambayo ilikuwa imepelekwa UFAA. Asante.
Documents zipi zilikuwa zinahitajika?
Wanahitaji documents ya barua kutoka kwa bank ambayo tulikuwa na operate account ya confirm kwamba hii account tulikuwa tuna operate huko. Wanahitaji pia minutes za, kwa sababu hii ni welfare, wanahitaji minutes za hiyo resolution ya kwamba tunataka hii pesa irudi. Number 3 pia wanahitaji wale signatories, kuna chairman, kuna mwenyekiti, secretary ambao wanafaa wa sign ya kwamba sisi ndio wenye chama hii inaitwa Kalaha Awene.
Oh.
Tuna operate under MUST, actually ni tunafanya Masinde Muliro na Masinde Muliro University. Kunakuwa na ile pia watu wa pengine kama mnatoka area fulani, ile wanasema sasa ni kama mnataka muungane watu wa area fulani, ndio maana tulikuja na hicho chama. Yeah.
Asante. Kwa ufupi tu mama.
Asante, nashukuru. Mi naitwa Grace Yahuma. Mi pia nafanya Masinde Muliro University. Tulikuwa pamoja na mwenzangu ambaye amejieleza hapo awali. Mimi ndio treasurer katika chama hiki. Vile alivyoeleza kwamba kuna pesa zetu fulani ambazo ziliweza kupelekwa UFA na ilikuwa miaka 5 iliyopita. Sasa tuliposikia kwamba mmekuja hapa leo, tukaona tutumie nafasi hii kujaribu kupata hizo pesa, na tunashukuru kwa maana tumepata huduma mzuri, tumekuwa na matumaini tutakapoleta stakabadhi ambazo tumetumwa tulete, tunajua kwamba tutaweza kupata pesa hizo. Tunashukuru sana, huduma imekuwa nzuri.
Asante.